بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل علينا أمورنا كلها وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ومن علمنا وتعلم منا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri ya Qur'an. Tunaanza kwenye aya ya 83, aya ya 83 ya Surat Al-Baqara. Kwa aya nyingi ambazo zilikuwa zime kabla ya hizi, tulikuwa tunakizungumzia fadhila ambazo wamepewa na neema walizopewa Bani Israil. Ni neema nyingi sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kuwakumbusha katika kila pahali. Katika jumla ya neema hizo ni hichi ambacho tunachoanzia leo katika aya ya 83. Wa idha akhadhna mithaqa bani Israila la ta'buduna illa Allah, kumbukeni pale ambapo tulipochukua ahadi kwa Bani Israil kuwataka kuwa wasimwabudu yoyote zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa bilwalidaini ihsana, jingine tuliwataka kuwa wafanyie ihsani wazee wao. Wa dhil qurba, na vile vile wafanyie ihsani watu wa karibu. Waliyatama, na mayatima. Walmasakin, na maskini, watu wanyonge. Waqulu linnasi husna, na tukawaamrisha kuwaambia semeni maneno mazuri mnapozungumza na watu. Wa aqimu salata, simamisheni sala. Wa atu zakata, toweni na zaka. Thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun, kisha mkakingeuka mkafanya mnavyotaka nyinyi, mkadharau maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila wachache tu kati yenu nyinyi. Na mlifanya hayo yote mkiwa ni watu ambao wenye kuyapa mgongo maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh anazichambua aya hizi na kusema, wa idha akhadhna mithaqa bani israila la ta'buduna illa Allah wa bilwalidaini ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin. Anasema shuru'un fi bayani anwa'in ukhra, hii ni uendelezaji wa kutaja aina kwa aina nyinginezo, min jaraimi wa qabaihi lyahud, katika mambo ambayo ni makosa na maovu waliokuwa wakiyafanya hawa Mayahudi. Haithu naqadu lmithaqa, pale ambapo walivunja mikataba walioamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mitume yao. Wa azhaqu larwaha, wakazipoteza roho za watu. Wastabahu akla amwali nnasi bilbatil, wakaona ni halali kula mali za watu kwa njia ya batil. Waatadau ala hurmati ikhwanihim fi ddin, na wakachupa mipaka katika hishma za ndugu zao katika dini, wakawafanyia mambo yasiyostahiki. Walmaana, na maana ya maneno haya, udhkuru ya maashara alyahud, enyi Mayahudi kumbukeni, hina akhadhna alaykum alahda almuakkad, pale ambapo tulichukua ahadi iliyotiliwa nguvu, alla ta'budu illa Allah wahda, tulikuamrisheni na tukakuonesheni katika mafunzo miongoni mwa mambo ya msingi mnayotakiwa nyinyi kuyafanya.
Basi msimwabudu yoyote zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Taban Allah jalla jalalu kututajia visa vya watu kama hawa ni kuwa anatupa mazingatio. Kwanza tuyafahamu yale mambo ambayo ni ya haramu, yote ambayo ni ya haramu, ikiwa atakuwa ni kwenye tauhid au mambo ya haramu yaliyokuwa kwenye fiqhi yanatambulika, basi maovu yatabakia ni maovu na hayawezi kuhalalishwa katika zama zozote. Kwa hiyo na sisi tunapaswa vile vile tuchukue mazingatio kwenye hayo, kwa sababu tunatajiwa jinsi walivyofanya ili tujue kuwa mwenendo huo ni mbaya, kwa sababu pia tutaashiriwa ndani yake, au maeneo mengine tutatajiwa wazi kabisa waliadhibiwa, na tutapigiwa na mifano kuambiwa, na kama hivi wakadhalika, na kama hivi najzil kafirin, tunawalipa wote waliokuwa wenye kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hivi visa kama inavyoelezea kwenye Surat Yusuf aya 111, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, hakika katika visa hivi tunapowazungumzia watu kama hawa kuna mazingatio kwa wale ambao waliokuwa wana akili. Ma kana hadithan yuftara, sio simulizi za mambo yanazuliwa zuliwa tu uongo, mambo ya utunzi wa, hakuna vitu hivyo. Haya ni mambo ambayo yalitokea kweli na ni uhalisia uliokuwa la raiba fihi, hauna chembe ya shaka ndani yake, kwa maana ya kuwa na hata malipo ikiwa yatakuwa ni akhira au yatakuwa hapa duniani, nayo yatakuwa hana chembe ya shaka ndani yake, kama ilivyokuwa unalohadithiwa halina chembe ya shaka, ni 100%, na vile vile unachoambiwa ambacho kitatokea baadaye basi ni 100%. Na unatakiwa Muislamu uzingatie hivi, na hilo ndio miongoni mwa mazingatio kubwa lililowekwa katika sheria. Udhkuru ya ma'shara al-yahud hina akhadhna alaykum al-ahda al-muakkad alla ta'budu illa Allah wahda, tulikuamrisheni kuwa msimwabudu yoyote zaidi ya Allah jalla jalal. Udhkuru ya ma'shara Quraish, kwa hiyo wametakiwa wakumbuke ya ma'shara al-yahud, enyi Mayahudi, wa an tuhsinu ila alwalidaini ihsana, na muwafanyie wema wazee wenu. Na sisi vile vile tumeambiwa hayo, bali ya kuhadithiwa hapa, lakini tumeambiwa hayo kwenye aya ya 23 ya Surat al-Isra. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Allah subhanahu wa ta'ala amehukumu alla ta'budu illa iyyah, msimwabudu yoyote zaidi yake yeye, wa bilwalidaini ihsana, na muwafanyie ihsani wazee wenu. Kwa hiyo walioamrishwa wao na tunapotajiwa habari zao na tulioamrishwa sisi, tunayaona jinsi yalivyokuwa yamekamatana, yako kitu kimoja, hatukutofautiana ila kwenye ahkamu chache katika masala za kifiqhi. Fatabarruhum wa ta'tifu alayhim, wafanyieni wema wazee wenu na kuweni watu wenye upole na huruma na kuwatizama na kuwajali na kuwathamini. Na huenda katika hikma, miongoni mwa hikma kubwa Allah kusema kuwa wafanyieni ihsani wazee wenu ni kuonesha kuwa kinachowajibika kuwafanyia wazee wetu sio kuwafanyia mambo ya lazima tu, bali tumetajiwa kubwa zaidi, nalo ni ihsani. Haki jambo la wajibu ni kuhakikisha amekula, amekunywa, kula vyokuwa vya kheri vizuri kama unavyokula wewe mtoto, na vile vile unatakiwa uwatizame katika makazi, wakae kwenye makazi yaliyokuwa mazuri. Utakuwa ni kioja duniani na utakuwa ni mtu ambaye unaishangaza jamii kuwa wewe unaishi kwenye nyumba iliyokuwa nzuri ya kifahari, inatazamika, yenye thamani, yenye mazingira mazuri, lakini wazee wako wanaishi kwenye mazingira yaliyokuwa mabaya kweli kweli. Hata wewe mwenyewe unaona haya, pengine hata kuwatembelea. Hata wewe mwenyewe wakikuona watu wakikwambia, basi uso unakuwa huna pahali pa kuweka. Kwa hiyo tunaambiwa ihsani kwa wazee.
Na maamrisho haya yamekaririwa kwenye aya nyingi sana. Wabilwalidaini ihsana imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma waqul lahuma qawlan karima wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Kwa hiyo haitoshelezi wewe kuwalisha tunakuwavisha, bali unatakiwa hata mazungumzo yako yawe ni mazungumzo ya kheri, mazungumzo ya kumfariji mzee, mazungumzo ya mzee kuona huyu mwanangu ananiheshimu sana, ananithamini, ananijali. Iwe kila akikaa yule mzee anamsifu mwanao. Lakini ikiwa wewe utakuwa unatekeleza mambo ya faradhi tu, basi hutokuwa umekamilisha ile ihsani iliyotakiwa hasa. Ihsan ni jambo kubwa kuliko mambo ya faradhi na mambo ya wajibu, kwa sababu yanaingia mambo yote ya furaha, mambo yote ya ziada ya nyongeza zaidi ya lile jambo lilokuwa la lazima na faradhi. Ndio maana kwenye hii Surat Al-Isra Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hata katika kuzungumza basi usije ukaguna ile kwa kunung'unika, hata kunung'unika usinung'unike. Wakikuamrisha jambo, wakikukataza jambo, wewe unatakiwa ufurahie tu, usinune wala usigune wala usikasirike, uoneshe furaha. Na vile vile uwe ni mtu ambaye una huruma na unawalea kama vile mama anavyokuwa ana huruma na mwanawe. Wewe mtizame mtoto anavyomtesa mama mtu, anamtesa kweli kweli. Sasa hivi anatoka kumuogesha, anafanya hivi, kishamvalisha nguo, akitoka huku mara mikojo tayari. Haya tena anakwenda tena, kamaliza, yapita muda, mara kachafua hivi, kamwachia, kishamweka uzuri, katoka kidogo, mara kachezea tope. Ali mradi yeye kazi anampa pevu. Na wakati mwingine wanasema anaita ovyo, anaita unakwenda kitu gani? Basi tu mara kaenda katoka, mara kaita tena. Sasa unatakiwa na wewe unapokuwa una wazee uwathamini, uwajali, usichoke, ni thawabu na ni kheri. Na watu kwa kweli, ile nadhara yetu ya mambo inakuwa nadhara ya kinyume nyume, yaani mtu ukitumwa, ye bwana, sasa unaanza kukereka. Asa ingelikuwa yule mzee wako anakuita, kila akikuita ukifika pale, na mzee, chukua hizi 500,000 mwanangu, utatia mfukoni, utafurahi. Za kitu gani? Chukua tuzikusaidie inshallah. Haya, baada ya dakika 5 kakuita tena, anakupa 500,000. Kila akipita dakika 5 dakika 10 anakuita tena, anakupa 500,000. Utakasirika? Utakasirika kweli? Mzee bwana anasumbua kweli, yaani kila kata aniita anipa 500,000 bwana. Utakasirika kweli? Ukasiriki. Kwa nini? Kwa sababu umeona ile thamani. Sasa na wewe anapokuita mzee wako kwa shida yake au kwa jambo lolote, basi hebu tizama zile thawabu na ujira na kheri unazozipata, zitizame zile, usitizame ile shida na ile tabu iliyoko pale. Alafu vile vile zingatia kuwa wewe ulimtesa masaa 24, sio amekuita kidogo imeisha, masaa 24, wakati yeye ni mjamzito toka anabeba ile mimba, kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, hamalatu ummuhu wahnan ala wahni, inabebwa mimba katika hali ya udhaifu na unyonge juu ya unyonge. Kila siku anatapikiana, asubuhi alfajiri akifika chooni kwanza atapika, taabika, hata akirudi akishatia udhu anataka kusali alfajiri kwanza anakaa kitako kwenye kitanda kwanza anapumua kwanza, anajitizama ile hali yake kila siku. Akilala mara kabirukia huku mara huku, mchana mzima. Mwingine kazi yake kutema mate tu, mwingine kazi yake kupata kizunguzungu muda wote, shida za kila aina kwa ajili yako wewe, hakuna chengine, ni mimba yako wewe ile. Lakini mzee hakukasirika wala hakunyongeka, bali anafurahia, na anapokuja kukipata hicho kitoto anafurahi vile vile. Wa tuhsinu kadhalika lil aqarib, na kuwafanyia wema watu wa karibu. Watu wa karibu ni jambo la kheri kubwa sana. Kwa hiyo na hapa tunaona utukufu wa Uislamu, kuwa Uislamu unathamini Umoja wa jamii na mshikamano na mapenzi na kuhurumiana. Na huruma hizi zinaanza kwa wazazi, zinakuja kwa watu wa karibu, alafu zinakuja kwa watu wa wanyonge, kuonesha kuwa haijabakisha mtu. Muislamu anatakiwa awe ni muhudumu kwa Waislamu wenziwe. Muislamu anatakiwa awe ni msaada kwa Waislamu wenziwe, kuanzia watu wa karibu kabisa, wazee wako wawili, baada ya hapo wakifuatia watu wa karibu wa karibu wa karibu, wakija na majirani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min man la ya'manu jaruhu bawaiqa, hana imani, hana imani, hana imani yule ambaye jirani yake hajioni kuwa yuko salama na shari zake. Kwa hiyo waliyatama, na vile vile mayatima, watu waliokosa wazee, watoto waliokuwa chini ya umri wa miaka 15 wamekosa wazee, wazee wao wamefariki, hasa baba anayezungumzwa hapa. Kwa hiyo mtoto huyu ni mtoto ambaye anatakiwa iwe anathaminiwa na kujaliwa, na kheri kubwa ni kuwachukua watoto wale ukakaa nao kwenye nyumba yako. Kinyume na hivi tunavyoona kwenye jamii yetu, tunatengeneza nyumba hizi special kwa ajili ya mayatima. Uislamu hautaki hivyo hasa. Kheri inasaidia, lakini inavyotakiwa sasa sio hivyo. Sawa? Inavyotakiwa sasa yule mtoto kae naye kwenye nyumba yako, umchukue. Sawa? Au kama ana mzee wake, mama yake au shangazi yake au yoyote katika jamaa zake anayekaa naye, basi iwe wewe unamkimu na kumsaidia, sababu kuna madhara ya kisaikolojia yanapatikana pale ambapo watoto wanatengwa tu katika maeneo fulani, wanajiona ni watu ambao ni wanyonge. Hii nyumba mayatima bwana, asiende mayatima. Ile neno kulisikia kila wakati linamnyongesha kwenye nafsi yake, mfahamiana eh? Lakini anapokuwa kwenye jamii yuko pamoja, anajisikia raha, hajioni tofauti baina yake na ndugu zake, watoto wenziwe wengine tofauti. Walfuqara, na vile vile wanyonge. Waqulu linnasi husna, na watu wote nyinyi maneno yenu mnatakiwa ni maneno mnaozungumza yawe ni maneno mema. Kwa hiyo jamii si kuisaidia kifedha na kimali, hata jamii inatakiwa iwe ni jamii ambayo iliyokuwa ni jamii yenye kuthamini heshima ya mtu. Kwa hiyo hata maneno ukisema unatakiwa useme maneno yaliyokuwa alhusna, waqulu linnasi husna, semeni maneno mazuri. Muislamu hatakiwi awe akikaa yanamtoka maneno machafu. Hii ni tabia mbaya sana. We Muislamu vipi? Yaani Muislamu unapokuwa kwenye msikiti unakuwa wewe mtulivu, mpole, mtaratibu, mkimya. Hata kama mtu kakupigia simu imetokezea mfano ukazungumza naye ukaona anasema maneno, unatoka nje kwanza. Kwa nini? Unajua heshima ya ule msikiti. Sasa heshima ya msikiti imekuja kutokana na yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa maamrisho ya Mwenyezi Mungu hayako ndani ya msikiti. Msikiti ni sehemu ambayo wewe ya kukulea katika malezi yaliyokuwa ya kheri, ili ukitoka nje ya msikiti yale malezi yaliyokuwa mazuri ukafanya nini? Ukayatumie. Na ibada ndio zilivyo. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa idha kana saumi yaumi ahadikum, akiwa mmoja wenu amefunga, fala yarfuth wala yashab wa in sabahu ahadun au shatama falyaqul inni saim. Ikiwa mmoja wenu amefunga asiseme maneno ya ovyo, asiropokwe, asianze kutukana, usifanye hivyo. Hata mtu akikukosea, basi wewe jawabu lako ni liwe ni zuri. Sema nimefunga mimi, maana yake niko katika malezi ya kiroho, malezi ambayo Muislamu anatakiwa aimiliki nafsi yake. Kwa hiyo Uislamu ni kheri na ni fadhila ya jamii. Kadhalika lilaqarib walyatama walfuqara waqulu linnasi husna wa aqimu salata wa atu zaka. Tizama haya maamrisho yote yaliyotangulia wazee na kila kitu, alafu kusimamisha sala, kutoa zaka vimekuja kutajwa mwisho. Na sio maana yake si vitu vya msingi, ni vitu vya msingi na tunavijua sisi kuwa ni vitu vya msingi. Kusimamisha sala, kutoa zaka ni miongoni mwa nguzo za Kiislamu, sawa eh? Lakini ni kuonesha kuwa kuna mambo yana uzito mkubwa.
Ikiwa wewe unasimamisha sala, lakini wakati huo unamtukana mzee wako, ukizungumza na jamii, kazi yako kutukanana na watu, tunagombana na watu, wewe unasimamisha sala? Wewe usimamishe sala. Wewe unaingia msikitini unainama, ukiinuka tu, sala yako ni bua, hamna kitu ndani yake, ni kumbi tu, hamna chochote, likatiwe kwenye kuni tu litoke moshi basi, hakuna kitu ndani yake. Sala ya Muislamu kama ilivyoambiwa, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwenye sura ya 29, sura al-Ankabut aya ya 45, utlu ma uhiya ilayka min alkitab, soma yale uliofunuliwa na kushushiwa katika kitabu hichi. Wa aqimi sala, simamisha sala. Inna salata, hakika sala ya kweli, tanha anil fahshai wal munkar, inakataza machafu. Sasa ni kipimo hicho cha kujipima wewe. Kwa hiyo tunaambiwa tusimamishe sala, iwe sala ambayo inatuamrisha mema na kukataza maovu. Tutoe zaka, utoaji ambao unaturithisha katika nyoyo zetu imani na huruma. Ayu amarnakum an tuhsinu muamalatikum ma'a an tuhsinu muamalatakum ma'a an-nasi jami'an, tumekuamrisheni muwe matendo yenu na miamala yenu na watu ni mema. Watatalatafu ma'ahum fil kalami, na muwe ni wapole katika maneno yenu. Kama amarnakum bil muhafadha ala salati, kama tulivyokuamrisheni muhifadhi sala na mtoe zaka. Thumma tawallaitum illa qalilan minkum, lakini mlikengeuka ila wachache kati yenu nyinyi. Allah atujalie katika hao wachache wenye kuthamini maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa qalilun min ibadiya ashakur, kama ilivyoambiwa hivi ni wachache. Na hapa tunafahamu ya kuwa wanamuogopa Mwenyezi Mungu na kumshukuru Mwenyezi Mungu ni wachache. Sahaba mmoja alikuwa yeye akiomba dua anasema, Allahumma ja'alni min al-qalil, ya Rabbi nijalie katika hao al-qalil, ya Rabbi. Unaona kama dua ndogo, lakini ni dua kubwa sana. Thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun, ikisha mkakengeuka ila wachache kati yenu nyinyi, lakini wengi wenu mu'riduna, ni watu ambao wenye kuyapa mgongo. Rafadtumuhu rafdan batan, maamrisha Mwenyezi Mungu yote mmeyakataa kata kata. Illa jama'atan qalilatan minkum thabatu alayhi, ila wachache. Kwa hiyo na hapa unapata faida ya kuwa wewe ukijiona umesimama kwenye kheri, basi shukuru. Unakuta wewe msikiti umezungukwa na nyumba nyingi sana, kama nyumba zote watatoka wanaostahiki kusali msikitini, itakuwa hamna hata nafasi, sawa eh? Lakini ukakuta msikiti watu bana hataki kusali. Wewe ukishakujiona unasali, shukuru, sema alhamdulillah, alafu fanya kazi ya kuwalingania Waislamu wengine, lakini ujue hiyo ni neema Mwenyezi Mungu akujalia katika hao alqalil, wachache ambao wanashukuru neema za Mwenyezi Mungu. Allah atujalie katika hao na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wasallam wa barik ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Tumekusudia darasa yetu kuwa haitochukua muda mrefu, hivi imevutika kidogo, tumechukua wastani wa dakika 23, lakini tulikusudia kwa kweli isizidi dakika 20 ili tufaidike na itosheleze kwa hapo insha Allah. Wa idha akhadna mithaqakum, kumbukeni pale tulipochukua ahadi, mithaqa bani Israila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna wa aqimu ssalata wa atu zakah thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Insha Allah tutakuja kuendelea kwenye aya ya 84 kesho kutwa insha Allah. Darasa yetu itakuwa ni Jumatatu, Jumapili na Jumanne, sawa eh? Yaani leo, kesho itakuwa haipo Jumatatu, Jumanne itakuwa ndio darasa yetu hii ya tafsiri ambayo tunaisoma wakati wa alasiri inshallah. Ama darasa nyingine, darasa ya tafsiri ya Qur'an, ya tafsiri ya ayat za ahkam, ile ipo nayo, ile ipo katika siku ya kesho na kesho kutwa, na darasa ya usul fiqh ni jana na leo, siku mbili inshallah. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kila la kheri. Wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi Wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.